Na wanachama wenzangu wa klabu ya Yanga. Mimi nimesimama hapa kusalimia tu hotuba ya mambo yetu yanaendaje kwenye klabu, na mwachia mwenyewe rais. Kikubwa tumekutana hapa katika mkutano mkuu. Kwanza niwapongeze wajumbe kwa kuitikia mwito wa rais wetu. Ametuita, kuna mambo ya kufanya ndani ya klabu yetu kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo nawapongezeni na washukuruni sana kwa mahudhurio. Jambo la pili, ninataka niwapongeze wanachama kwa utulivu wenu. Mimi nimekaa Yanga siku nyingi tangu nasoma chuo kikuu, tumepitia mitihani mingi, lakini sasa baharini kumetulia. Nataka niwapongeze sana viongozi wa klabu ya Yanga. Klabu imeundwa sio kwamba tuwe tunafungwa fungwa, hapa tuwe tunashinda shinda. Sasa ubingwa naambiwa tangu tumeanza kushiriki mwaka huu wa 30, kipindi hiki umeingia rais, miaka mitatu mfululizo tumechukua ubingwa, na cha mwaka huu tumechukua moja kwa moja. Chini ya uongozi wenu mwaka jana tumeingia fainali kombe la FA la Afrika. Mimi nilisikitika sana walipotudhulumu goli letu kule Afrika Kusini, wakakaa kimya. Baada ya kuona mambo wameharibu, juzi ndo wanatuambia goli lilikuwa halali. Mbona hamkusema mapema? Lakini tupongezane kwa ubingwa wa mwaka huu, tupongezane kwa ubingwa wa juzi Zanzibar. Kijana mmoja alitoa alama za ajabu ajabu pale baada ya kupata goli, akadhani kwamba labda sisi ndio tumeshafungwa. Vijana wakapindua meza. Darasa tumekupa sisi, unatugeuka, utaweza? Kwa hiyo napongeza sana ubingwa wa juzi wa Zanzibar. Wanachama wa Yanga tumefurahi, tunatembea kifua mbele, mji hapa kimya. Nimemsikiliza mshereheshaji wetu hapa katuambia kwamba wizara mmeitwa hapa kuja kutupa mwongozo tufanye mambo mazuri zaidi. Hatukuwaita kuja kusuluhisha mgogoro, hatuna mgogoro hapa sisi. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana. Sasa wanachama wenzangu wa Yanga, kazi ndio kwanza imeanza. Tuliingia fainali ya kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho mwaka huu kuna watu tumewaachia wao, sisi ni zaidi ya hapo. Sisi tunakwenda kushiriki mashindano klabu bingwa Afrika. Kazi ngumu kuliko ya mwaka jana. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wajumbe wa kamati ya utendaji muwe makini kwenye usajili, kimya kimya, msitangaze tangaze mapema mpaka mmemaliza.
Unajua zamani Yanga tukicheza na timu zimetoka nje huko Afrika hii, hata na wenzetu wakicheza nao goli 3-2, 3-2. Sasa tumeshavuka hapo. Hakuna anayekuja kutoka huko akasema anakwenda Dar es Salaam kuifunga Yanga. Anajiuliza njiani, sisi tutafungwa ngapi? Sasa jukumu la mwisho wanachama. Kwa hiyo watendaji, kamati ya utendaji na rais, tuwe makini kwenye usajili. Lakini jukumu la mwisho wanachama sisi wa Yanga. Hivyo wewe unakaa Dar es Salaam, una kadi ya Yanga, Yanga inacheza, unakaa nyumbani, kunakalika. Lazima kila rais anapotuambia leo kuna mechi, twende kiwanjani kushangilia klabu yetu. Ziko klabu zingine zinasajili vizuri, zina wachezaji wazuri, wanakosa kitu kimoja tu, hawana mashabiki. Unajua mashabiki nayo kwamba mchezaji wako yule anacheza unamshangilia, mdadi unapanda, anakuwa na hamu ya kufunga. Sasa klabu zingine hawana mashabiki, hawana mashabiki. Gari hilo jamani, pandeni leo, nendeni kwa Mkapa leo, vijana wanacheza, nendeni mkaishangilie. Basi kwa jiji la Dar es Salaam imegawanyika Simba na Yanga. Wanaingia mle, utafikiri wanakwenda kushangilia, wakienda kucheza na Simba wamekaa kimya. Kama wanakwenda kucheza na Yanga, wanachama wa Yanga wamekaa kimya, lakini wamefundishwa kwenda kushangilia, wameenda kule wameangalia mpira, wamerudi. Sisi mtaji wetu Yanga wanachama, mtaji wetu Yanga wanachama. Hakuna klabu nchi hii ina wanachama wengi na mashabiki kushinda Yanga. Uongo kweli? Basi la mwisho, mshikamano, umoja, utulivu katika klabu. Tumemtanguliza Mungu hapo. Shehe ameomba dua, mchungaji ameomba dua, tumemtanguliza Mungu. Wanachama wa Yanga atusaidie katika malengo makubwa tulionayo ya kuletea heshima nchi hii katika michezo. Rais wetu anatuunga mkono, na sisi mpaka kuingia fainali mwaka jana, rais wetu alitutia moyo sana. Alianza kwa milioni 5 5, sisi tukazichukua nyingi kuliko wenzetu. Akasema sasa 10 10, tukachukua nyingi kuliko wenzetu mpaka tukafika fainali. Sasa tunataka tuchukue kombe siku moja, tuende Ikulu tumwambie mama, kazi uliotutuma ni hii, tumekuletea kombe. Na hakuna nchi hii itakuwa ya kwanza kuleta kikombe kikubwa kienda kumpelekea rais, ni Yanga pekee. Basi baada ya kuyasema hayo, nikutakie rais, wajumbe wa kamati ya utendaji, wadhamini wenzangu na wanachama wenzangu, niwatakieni mkutano mwema wenye mafanikio, wenye kuweka malengo mazuri, tutekeleze malengo yetu na Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Makofi mengi kwa mzee wetu Mkuchika. Makofi hayatoshi wanachama, makofi zaidi kwa mzee Mkuchika. Ametoa vitu kagusa kila eneo. Mzee hajaacha kitu. Katoka bara kaenda Zanzibar, karudi kimataifa, kapita kidogo Ikulu.
Zai inamkuta.
Kazunguka mzee Mkuchika.
Mimi na shuti tu.
Asante sana.
Afu kadi inamkuta.
Makofi ya ziada.